Ni Harmonize. Nakwambia Harmonize ndio msanii mkubwa kwa miaka hii yote miwili. Ndio msanii mkubwa. Watu wazingatie kauli yangu. Ndio msanii mkubwa kwa miaka hii yote miwili. 2023, 2024. Hatuna mwanamuziki ambaye unaweza kumfanyia comparison na Harmonize. Hayupo. Unamtoa wapi? Msanii ambaye unaweza kumfananisha na Harmonize, unamtoa wapi? Unamtoa wapi? Kitendo cha Harmonize kuwepo studio, kitendo cha Harmonize kuingia studio na kuposti clip mtandaoni, watu wameanza kuogopa. Wote hawa wote wanamuogopa Konde Boy. Wote hawa wanamuogopa Konde Boy. Kuna balaa kubwa linakuja Ijumaa. Konde Gang ndo wameushika mziki wa Bongo Flava kuanzia 2023 mpaka 24 tunayozungumza. Konde Gang ndo wameshika Bongo Flava. Hakuna wimbo ulio trend ukaweka rekodi kubwa zaidi ya Single Again. Hakuna wimbo ulio trend na kuweka rekodi kubwa kama Dharau.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana mtazamaji, nadhani uko poa kabisa popote ulipo, lakini pia nadhani unaona kabisa kinachoendelea mtandaoni. Tumeona mwanamuziki Harmonize kama hivyo, mtazamaji, kwenye hiyo clip unaona Harmonize yuko studio bwana, anaonekana yuko busy kweli kweli, anaandaa ngoma moja kali kweli kweli, na ameahidi kwamba siku ya Ijumaa atapost hiyo ngoma ama ataachia hiyo ngoma ambayo kama mnavyoona yuko studio hapo. Nikaona nimcheki Mr Pimbi anazungumziaje baada ya Harmonize akiwa studio na kusema kwamba Ijumaa ngoma itadondoka, mashabiki zake waweze kuenjoy ngoma, au sio? Mr Pimbi, ni aje mzee?
Kama kawaida mzee baba, mambo ni aje?
Kama
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh kabisa.
Harmonize yuko studio kama mnavyoona hivi, mwamba yuko studio, Tembo anajiita pia Twiga wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nini cha kuzungumza baada ya Harmonize kwenda studio na kuandaa ngoma na kusema kwamba Ijumaa ataachia hiyo ngoma? Karibu.
Ijumaa kwa kifupi, hali ya hewa inachafuka.
Change kabisa.
Hali ya hewa inachafuka na hizi mvua unazoziona zinanyesha, zinanyesha kwa ajili ya maandalizi ya goma jipya la Konde Boy linalotoka Ijumaa.
We.
Mvua inasafisha hali ya hewa, inasafisha mazingira, inaweka mambo yanakuwa bulbul kwa ajili ya maandalizi ya goma jipya la Harmonize linalotoka siku ya Ijumaa. Na mimi nataka nikwambie, ukitaka kuona wasanii wanagoma na wanasita kutoa nyimbo zao, basi ni kipindi hiki.
Kwani sasa hivi wasanii wanasita baada ya kuona Harmonize yuko studio kwamba kuna wasanii wanasita kuachia ngoma zao?
Dharau imewasababisha watu kuwa waoga.
Dharau ile ngoma ya Ibra.
Ngoma ya Ibra alomshirikisha Harmonize imesababisha watu kuwa waoga. Sasa hivi watu wakisikia Harmonize Harmonize wanarudi nyuma. Wasanii wote sasa hivi wamekuwa waoga, wanasikilizia tarehe ya Harmonize ni tarehe ngapi anaachia goma. Tukae tusubirie, tumwache kijana wa watu Makonde wa watu aende mjini na sisi ndo tulete miguu yetu.
Sasa hivi wasanii ama wanamuziki wengine kama sasa hivi wanatetemeka huko kwamba Harmonize kama hivi yuko studio anaachia ngoma.
Kitendo cha Harmonize kuwepo studio, kitendo cha Harmonize kuingia studio na kuposti clip mtandaoni, watu wameanza kuogopa.
We.
Baba, watu wameanza kuogopa. Na hapo bado goma halijatoka, kaposti tu yuko studio. Kuna balaa kubwa linakuja Ijumaa.
Umeniambia kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wanaogopa. Hebu niambie, hawa wanamuziki ni underground ama hawa mabigi wenyewe kabisa, majanti hawa wenyewe hawa?
Hawa mabigi wenyewe magiant unaona wanaojiita namba 1, mwingine namba 2, mwingine sijui nani, wote hawa wote wanamuogopa Konde Boy. Wote hawa wanamuogopa Konde Boy. Na Konde amewaonyesha trailer kwamba namleta kijana wenu, kijana wangu. Shindaneni na kijana wangu niwaone. Je, mna misuli ya kushindana hata na kijana wangu? Ibra kakaa trending zaidi ya miezi miwili. Dharau imekaa trending zaidi ya miezi miwili,
kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa.
Haijawahi kutokea tangu ulimwengu huu uumbwe. Na Harmonize alikuwa anapima nguvu na spidi na uvumilivu Wa wapinzani. Je, wana spidi, wana nguvu, energy bado wanayo, stamina wanayo ya kuhimili mikiki mikiki ya Konde Gang? Na waleteni bwana mdogo
Huyo hapo.
Na waleteni bwana mdogo, na waleteni dharau. Alafu Konde Boy akabaki anaangalia hivi.
Akawa na wazumu.
Baba, watu wamekimbia, wamejificha sehemu, watu wamejificha kwenye maficho yao. Wana dharau imewaficha watu, dharau imefanya watu wameogopa. Sasa Konde Boy akaangalia, kama mmekimbizwa na bwana mdogo, dharau imesababisha nyie mkatafuta vichochoro mkajificha. Sasa Ijumaa nasimamisha bongo. Sasa ndugu yangu, mimi nataka nikwambie, Ijumaa hii nchi inatikisika, Afrika Mashariki inakwenda kutikisika. Konde Boy anakwenda kusimamisha Afrika Mashariki.
Jamani, nadhani mnasikia kitu ambacho mzee wa fakti Mr. Pimbi, mzee aliyejaa busara kweli kweli, anazungumza kwamba Ijumaa unakwambia kwamba Afrika Mashariki inakwenda kutikisika kwa ujio wa hiyo ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Nadhani kuna mashabiki wa upande wa pili bado hawaamini hiki kitu ambacho unakisema Mr. Pimbi.
Mimi neno langu ni moja tu, nataka niwaambie wasanii wote, wawe wakubwa wawe wadogo, katika nyakati ambazo hawapasi kuwa na kihelehele ni nyakati hizi ambazo ni kuanzia Ijumaa ambayo Harmonize anakwenda kuachia wimbo wake. Hawapasi kuwa na vihelehele. Mambo ya kujifanya una roho ngumu ya kujilipua, una roho kama ya Kiarabu, wewe unaweza ukajilipua. Ala ala. Na waombeni vinyimbo vyenu hivyo, vijimbo vyenu wekeni huko kabatini. Yaani hizo nyimbo zenu kwanza sio nyimbo, ni kelele, makopo yanaopiga kelele, wekeni huko kabatini. Nawaambia mapema, hayo makopo yenu wekeni kabatini. Konde Boy is back.
Kwani ngoja, kuna wanamuziki wenye tabia ya kujilipua?
Wapo.
Mimi najitosa mimi.
Wapo, wanajifanya na roho ngumu, mimi najitosa. Wapo. Na walijitosa kwenye dharau. Wakajitosa vyo vyo vyo. Dharau ikawakalisha. Kaeni huko, tulieni. Kaeni huko miezi. Sasa anakuja mtu mzima mwenye mziki wake, anakuja Ijumaa. Wakae mkao wa kula, wasubirie Ijumaa, moto unawaka.
Anasemaga yeye ni jeshi la mtu mmoja.
Wala sio uongo, ni kweli. Konde ni jeshi la mtu mmoja. Na mimi siku zote huwa nasema tu kwamba hakuna haja ya kuficha ficha uhalisia. Usifiche uhalisia kwa sababu ukweli ni kwamba kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024 Konde Gang ndo wameushika mziki wa Bongo Flava.
Konde Gang?
Konde Gang ndo wameushika mziki wa Bongo Flava kuanzia 2023 mpaka 24 tunayozungumza. Konde Gang ndo wameshika Bongo Flava. Hakuna wimbo ulio trend ukaweka rekodi kubwa zaidi ya Single Again. Hakuna wimbo ulio trend na kuweka rekodi kubwa kama Dharau. Umeelewa? Miaka hii yote miwili. Lakini pia hakuna wimbo ulio trend katika nchi tofauti tofauti na mabara tofauti tofauti. Tunazungumzia bara la Ulaya, Amerika, Asia, Afrika, zaidi ya Single Again. Kwa hii miaka yote miwili 2023 2024 Konde Gang wameiteka.
Wameiteka.
Wameteka miaka hii yote miwili. Sasa we nani usogeze pua lako? Kama kuna msanii hajipendi na hapendi mziki wake, asogeze pua lake siku ya Ijumaa. Wewe kama unajiona ni msanii, una vinyimbo vyako vya makelele kelele huko uchochoroni, sogeza pua lako siku ya Ijumaa.
Sasa umenikumbusha kauli ya Feruzi, alizungumza kwamba kuna mziki classic na mziki makopo.
Yeah, asante. Feruzi ametusaidia, legend. Bado ma legend wana brain yao, baadhi yao brain yao imetulia. Kuna mziki classic alafu kuna mziki makopo. Sasa mziki classic uko Konde Gang, huku wenzetu ni makopo, unga unga mwana. Yaani leo anabahatisha kanyimbo kazuri anakaa mwaka mzima. Ndio wenzetu huko. Lakini Konde Gang ukitaka mziki mzuri, ukitaka sikilize mziki wenye radha classic, nenda kasikilize mziki Konde Gang.
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu ambacho bado mashabiki muda mwingi huaga wanajiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini pia wadau wa mziki wanajiuliza kwamba hivi kibongobongo hapa mwanamuziki mkubwa ambaye kwamba huyu tunajivunia kwamba huyu ndo mwenyewe Ni nani huyo kwa mtazamo wako Mr. Pimbi?
Sasa unafikiri ni nani? Ni Harmonize. Nakwambia Harmonize ndio msanii mkubwa kwa miaka hii yote miwili. Ndio msanii mkubwa. Watu wazingatie kauli yangu. Ndio msanii mkubwa kwa miaka hii yote miwili. 2023, 2024. Hatuna mwanamuziki ambaye unaweza kumfanyia comparison na Harmonize. Hayupo. Hayupo mwanamuziki unaweza kumfananisha na Harmonize. Hayupo.
Hayupo kabisa.
Hayupo kwa miaka hii yote miwili. Unamtoa wapi? Msanii ambaye unaweza kumfananisha na Harmonize unamtoa wapi? Maki ili umfananishe na Harmonize, tafuta kinyimbo chake huyo msanii unayemsema wewe.
Weka pale.
Weka pale. Alafu tuchukue single gani tu moja. Weka pale. Achana na Imedit, achana na dharau. Single gani tu moja. Wao wakusanye vinyimbo vyao vya miaka yote miwili, waviweke pale. Alafu tushindane sasa na single gani moja.
Nani mkali?
Nani mkali? Uone kama watoki jasho ndugu zako.
Anza kusweti.
Yani wakusanye nyimbo zao zote walizoimba miaka yote hii miwili, 2023, 2024, wakusanye vinyimbo vyao vyote. Sio msanii mmoja, wote wasanii wakusanye vijimbo vyao. Alafu weka pale wakae kundi moja. Alafu weka single again pale. Alafu uone kama hawatoki jasho. Wimbo mmoja umetrendi nchi zaidi ya 19. Katika nchi 19 kuna bara la Ulaya, kuna bara la Amerika, kuna bara la Asia. Asia hapo unazungumzia masuala ya China, Japani, Korea. We Harmonize ameenda kutrend mpaka China, Japani na Korea. Konde Boy. Konde amekwenda kutrend Ujerumani, Israeli. Niletee wimbo wewe ulioenda Israeli ukatrend. Niletee wimbo ulioenda Korea, wa Mbongo, Afrika Mashariki. Nani?
Jamani, nani huko?
Tuwe na heshima.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?